Haujambo, haujambo mtazamaji wa SQF TV, karibu tena katika asubuhi ya leo, tena asubuhi ya magazeti, na sisi leo tuko kuangazia magazeti yaliyojili asubuhi ya leo, na leo ni siku ya Jumanne, ni tarehe 24.
Jumanne kabisa nzuri ya mwezi wa 9, lakini
Unaweza tukaona vizuri Jumanne tarehe 24.
nikajua ni tarehe 24 mwezi wa 4, Jumanne 2024.
Hapana, hapana. Basi mpenzi mtazamaji, tunakuja tena kukuangazia baadhi ya vichwa vilivyokita katika magazeti yetu ya siku ya leo.
Okay. Mimi nikianza na gazeti hapa la Mwananchi, anasema chini ya ulinzi. Yaani habari kubwa ni chini ya ulinzi. Sasa tunataka kujua chini ya ulinzi kitu gani? Imeandikwa kwamba viongozi wa Chadema, viongozi wa juu wa Chadema wakiongozwa na Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu, na miongoni mwa waliokamatwa na kushikiliwa na polisi, walikamatwa na kushikiliwa na polisi. Yes, hii ni kutokana na habari ya jana ambapo ndugu zetu walifanya maandamano kule Dar es Salaam, lakini maandamano yao hayakuenda vile walivyokuwa wamepanga, kwa sababu baadhi ya viongozi pia walishikiliwa na baadhi ya watu pia walishikiliwa na polisi. Hapa ambapo wanasema kwamba polisi wathibitisha maandamano ya Chadema da wakamatwa wachache waliojitokeza mitaani hatua kwa hatua. Lissu, Mbowe walivyokamatwa, Muliro asema hali ni shwari.
Mimi nikigusa gazeti la Uhuru anasema Rais Samia ahimiza maadili utamaduni. Anasema ataka kila Mtanzania ahakikishe anashughulika na kujenga taifa bora.
Lakini katika gazeti hili la Mwananchi hapa anasema tuwakataeni wanaotugawanya kisiasa, anasema Rais Samia Suluhu Hassan hapa. Sasa tuwakatae kwa namna gani? Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine hapa tunaona magonjwa 10 yanayowatesa wananchi wa Zanzibar. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6. Sasa ukitaka kujua ni magonjwa gani hayo pitia katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa namba 6 utaona hiyo habari hiyo.
Mimi gazeti la Uhuru bado katika ukurasa wake wa tatu anasema Majaliwa, UN yaunge mkono mataifa madogo. Lakini katika ukurasa wa tatu huo huo gazeti la Uhuru anasema polisi kanda maalum Dar es Salaam inawataka wananchi kuendelea na shughuli zao za kiuchumi kwa sababu ulinzi umeimarishwa kila kona.
Nikiingia katika gazeti lingine, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa hapa imeandikwa kwamba polisi yathibiti yakiri kukamata 14. Ni yale yale ya jana katika maandamano ya ndugu zetu.
Wamekamatwa wengi sana jana.
Yes, jana ni wengi sana. Tulimuona kuna mama alikuwa pale anapiga maombi kwa ajili ya taifa naye akabebwa.
Anafanya maombi ya taifa, polisi wakambeba. Inawezekana tutaelewa sababu leo kwa nini alikamatwa, kwa sababu alikuwa akiombea taifa.
Kwa nini walibebwa jana?
Lakini gazeti la Jamvi la Habari, mpenzi mtazamaji, linasema wakataeni wanaotaka kutugawa kwa maslahi binafsi. Huyo ni Daktari Samia Suluhu Hassan anasema Watanzania ni wamoja, awaasa kutanguliza maslahi ya nchi kwanza. Na hayo ameyasema wakati akihudhuria baadhi ya sehemu huko Ruvuma, huko kwa Wangoni huko.
Ruvuma jana. Oh, yes, alikuwepo jana kule. Mimi nikimalizia na gazeti la Jamhuri hapa, habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni mabilioni yanavyopingwa. Mabilioni Mabilioni yanavyopingwa jamani. Sasa mabilioni yanavyopingwa kwa namna gani? Anasema NGOs za watumia wa Tanzania kuchota fedha kwa wawekezaji migodini, lakini mmoja adai kulipwa fidia kiduchu kuliko kiasi kilichotolewa. Wawekezaji walazimika kumaliza kesi nje ya mahakama kuhofia hisia kushuka thamani. Lakini pia dhahabu kutoka Tanzania hatarini kuzuiwa kuingia soko la kimataifa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Jamhuri.
Katika gazeti la Jamvi la Habari hapa, kabla ya kumalizia gazeti langu la mwisho lile la Wamachinga, Jamvi la Habari anasema ni habari ya mwisho mwisho hii inapatikana katika ukurasa namba 4, anasema maandamano Chadema ya gonga mwamba.
Wamachinga. Lakini walisema wataandamana tarehe 29, 28, yes, huku Arusha.
28. Arusha ya. Anasema Jamvi la Habari anasema Mbowe ajikuta mwenyewe na kuanza kubembeleza waandishi wa habari waandamane naye. Watanzania wamjibu kwa vitendo kuwa wamechoka na siasa zake chafu za kuleta machafuko nchini. Huyo ni Jamvi la Habari huyo.
Jamvi la Habari inaeleza hivyo.
Lakini nikigusa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema Samia azindua miradi ya kimkakati Ruvuma. Bilioni 40 za karabati uwanja wa ndege Songea, Ruvuma huko. ATCL kufanya safari zake mara 3 kwa wiki, wananchi Songea kicheko.
Lakini katika gazeti hili la Jamhuri hapa, aliporwa mke watoto waomba msaada, mila desturi zatumika kuhalalisha ndoa. Ilivunjika miaka 15 iliyopita. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini habari nyingine hapa tunaona Chadema polisi nani ngari ngari.
Mimi naomba nimalize na habari ya mwisho kabisa katika Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema maandamano Chadema yadhibitiwa.
Maandamano ya Chadema yadhibitiwa na tuliona.
Yadhibitiwa. Jana polisi walipambana sana kutuliza na ajali mbalimbali zilitokea, lakini polisi walijitahidi kutokusababisha majanga kuendelea.
Yes.
Wamachinga anasema Mbowe Lissu watiwa mbaloni, jeshi la polisi wahakikisha usalama kila kona.
Yes. Hizo ni habari ambazo zimetokea siku ya jana, lakini pia tumeweza kupitia magazeti asubuhi ya leo katika SQF TV. Tumepitia magazeti mbalimbali kama mtazamaji jinsi ulivyoona hizo habari ambazo zilitufikia majira haya. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu ndio imeanza sasa. Tukutane tarehe 7 mpaka tarehe 11 katika manispaa ya Kahama, kule Kahama kabisa, kabisa. Kahama Shinyanga hivi huwaga.
Kama iko Shinyanga, iko Shinyanga.
Yes.
Iko mpakani kabisa mwa Shinyanga na Geita.
Hakikisha unampeleka. Yes. Mfikishe mtoto wako mapema, ndugu, jamaa ambaye unajua kabisa na tatizo la mdomo wazi, na huduma zetu tunatoa bure kabisa. Lakini tarehe 28 mpaka tarehe 1 Novemba tutakuwepo Mnazi Mmoja Zanzibar.
Ama kwa hakika tutakuwa pale Mnazi Mmoja Zanzibar.
Mfikishe pia ndugu yako, jirani yako, jamaa yako mapema siku moja kabla ya hizo siku ambazo zimetajwa hapo. Mfikishe akaweze kupata huduma ya mdomo wazi, kufanyiwa upasuaji kwa gharama zetu ni bure, yani gharama zetu ni bure.
Gharama yako wewe tu ni kumleta mtoto au ndugu yako katika kambi yetu ya upasuaji, na sisi tutamrejeshea tabasamu.
Mtoto wako, ndugu yako, jamaa yako. Yes. Ndio maana tunasema SQF hatua moja, tabasamu moja.
Ni tabasamu moja ama kwa hakika.
Mimi hapa ninaitwa Pendo Godson, nikutakia wakati mwema.
Asante sana, na langu jina ni Elitwaza Togolani. Hadi kesho tena, asante na kwaheri.